Yo, what up people? It's your boy Malik, you already know. Na leo tuko na interview na msanii wetu WIZOOBLACK. I know all of you, many of you may am wondering how come Malik leo amekuwa host. It's a long story, don't mind it. So leo tuko na maswali ya like 14 questions, right? So inabidi tumuulize. I know many of you mlikuwa mnauliza mbona kuna maswali mingi ya muhimu sana yenye ungepaswa kuuliza wasanii afu amuzi ask. Jamani, ewana leo kitawaka, leo kitawaka kabisa, maana kuna maswali nyingi sana ambazo yenye nimepata kutoka kwenu, so na ikabidi leo kwenye 2Po Gate ziulizwe, au sio? 2Po Gate imesikia maswali zenu na leo zinapaswa ziuliziwe, au sio? So kwa hiyo nataka ebane mukae muwe tayari msikilize maswali na majibu. Kama mtapata majibu mlikuwa mnatarajia, nikizani hapa ebane mmefika kabisa, mmefika kwenye 2Po Gate. 2Po Gate, leo tuko kwenye gate ya WIZOOBLACK, au sio? Leo tuko kwenye gate ya WIZOOBLACK. Stay alert, ebane, muwe tayari, au sio? Haya, poa poa. Ewan, leo kwenye gate, leo kwenye 2Po Gate, tuko kwenye gate la WIZOOBLACK, au sio? Alafu maswali zenu ni lazima leo zijibiliwe, au sio? Mambo vipi bosi?
Ah, poa poa, habari yako?
Niko fresh kabisa. Sasa unasemaje?
Ah, fresh tu kama kawa.
Kazi ya muziki?
Ah, fresh, kila kitu kwa watu kinaendelea.
Makazi zingine zingine?
Kila kitu fresh, siwezi kucomplain kabisa.
Okay, so it looks like life is good, huh?
Kind of, but it's not like that.
It's not like that.
Yeah.
Okay, haya boss. Unajua kuna maswali nyingi zenye watu wengi walikuwa mashabiki wakakiulizia, right? So alafu kwenye 2Po TV ama 2Po Gate walikuwa amuzipati. Yaani maswali zenye mashabiki walikuwa wanatarajia hawakuwa wanazipata. Sasa kwa leo, bwana, leo zimefika. Au sio? Uko tayari?
Ah, niko tayari.
Haya, swali yangu ya kwanza yenye ningepaswa kuuliza. Okay, kitu gani unaweza fanya wengine wasanii waweza kukifanya?
Naweza nikaimba freestyle. Nikaimba bila kuandika na nikiingia studio hapo hapo natoa nyimbo bila kuandika, bila kupoteza muda, na sidhani kama kuna watu wengi wanaweza kufanya hivyo, ila hawapo.
Sasa wasanii wameuliza kitu gani wewe unaweza kufanya? Yaani hakuna msanii mwingine anaweza. Maana freestyle wasanii wengi wanaweza kufanya.
Yaani, sisi wote ni wasanii, tunafanya kitu kimoja. Mradi mziki ufike mbali.
Haya. Ya pili ni kwamba kitu gani hukipendi kwenye muziki?
Bifu na unafiki.
Kwa hiyo hapendi bifu?
Sipendagi mabifu mabifu. Ugomvi mimi sipendi. Sipendi kabisa. Sipendi.
Okay. Unaweza nitajia ngoma nne ambazo zina best viewers kwenye YouTube yako? Maana kidanganya watu washabiki wakienda kutizama wakizikosa wanasema jamaa hajui ngoma zake. Ama kwa kina naona mavia nyimbo zake.
Kuna In Love, kuna Ifari by WIZOOBLACK and featuring Rasta King and Ariston.
Hizo yani zina best viewers. Okay. Msanii gani huwezi kufanya challenge naye?
Challenge unamaanisha nini challenge?
Yani tuseme example kuna msanii mwenye anatoa ngoma na unatoa ngoma. Yani kama vile mnafahamu kama vile piko beef fulani hivi. Yani kwa kifupi ni kama vile beef. Yani mna challengeana. Yani wale mwenye atatoa ngoma kali. Msanii gani huwezi kwa sababu kama huyu msanii singatoa na yeye, sio nikafanya naye beef ama kufanya naye challenge, maana anatoa ngoma mbovu mbovu.
Inatokana ni sehemu gani unaongelea, hapa hapa Syracuse au
Hapa hapa Syracuse? Hapa Syracuse, yani wasanii wote hapa Syracuse.
Bro, cha kwanza mimi sishindishani na mtu.
Sio kusema unashindishana.
Ndo naelekea huko. Ndo naelekea huko, naenda kujibu swali lako. Cha kwanza mimi sishindishani na mtu. Nafanya vitu vya kwangu kivyangu, nao wanafanya vitu vya kwao kivya kwao. Kwao Wakitaka wa drop, na mimi nita drop, na nita drop tu. So kwa we mind our own business and they mind their own business. Yeah.
Haya. Sasa ukishika simu, application gani una open first?
Huwa ni WhatsApp.
WhatsApp. Kwani WhatsApp?
Kwenye WhatsApp kuna issue. Kuna michongo. Kuna michongo.
Haya, poa poa kabisa. WIZOOBLACK ni nani kawaida?
WIZOOBLACK ni mtu mpole sana. Ni mtu mpole, hata ukiuliza watakwambia ni mtu mpole. Sipendi vurugu na watu. Sipendi unafiki. Sipendi dharau. Ndio mimi huyu.
Haya, poa kabisa. Sasa ya saba, msanii gani huwezi kusikiliza ngoma yake mwanzo mpaka mwisho?
Msanii wa wapi?
Hapa Syracuse. Yaani hapa Syracuse, msanii gani huwezi kusikiliza ngoma yake kabisa mpaka mwisho?
Bila unafiki, kila mziki wa msanii wote kutoka hapa Syracuse nasikiliza tu. Nasikiliza. Ni support. Yeah.
Yaani kwa hiyo wewe ngoma unasikia mwanzo mpaka mwisho kabisa, usikie kama kuna matusi ama la.
Nasikiliza kabisa, kama nzuri nasikia, na kama ni mbaya nasikia, nitaweka kwenye comment. Uzuri kibaya kinasemwa na kizuri kinasemwa.
Okay, safi kabisa. Unaweza kufight kwa sababu ya mapenzi?
Oh, ujinga siwezi.
Kwa nini?
Jaribu mtu atazamaji asipiganage mtu kwa sababu ya mapenzi.
Kwa nini?
Kwa sababu unaweza huyo unayempigania leo, kesho anaweza akakuacha akaenda kwa mtu mwingine, brother. Kwa tusiamini kwenye mapenzi sana, tuwe tunaenda tu kama tuwe tunachukulia kama ni kitu cha muda mfupi tu na tunatoka. Kwa sababu tunajua tukitoka wengine wanaingia. Kwa mapenzi ndio hivyo.
Haya, safi kabisa. Kwa hiyo mapenzi usi trust.
Mapenzi siwezi kuamini mapenzi tena.
Haya, poa kabisa. Kitu gani ukipendi kwenye mapenzi?
Kugandana. Kugandana.
Kugandana kivipi? Kuna watu hawaelewi neno kugandana, so na video explain more.
Nikisema hiyo kugandana nikizani watu wananielewa. Utakuta una date na demu. Sio demu na anakuganda, anataka sijui ya umpe Instagram password, ashikeshike simu yako, ukienda sokoni mwende pamoja, ukienda ofisini mwende pamoja.
Sasa si mapenzi hayo mwana.
Hataki uende kazini, anataka mlale tu. Sasa hayo ni mapenzi gani? Sio hiyo ndio mapenzi kugandana bro. Ndio sipendi mapenzi ya kugandana mimi.
Mapenzi hayo mtu anataka kuonyesha mahaba bwana.
Mahaba gani? Mahaba kama ataweka mahaba na kunipa hela hapo sawa, sababu ile ni kusumbuana.
Haya, kitu gani ukipendi kwenye simu yako?
Snapchat.
Kwa nini Snapchat?
Snapchat.
Kwa Snapchat ni app nzuri.
Bro, Snapchat na wademu. Mwanaume unaendaje, unaenda kufanya nini huko?
Yaani Snapchat huipendi kabisa.
Snapchat siwezagi kabisa. Sipendi hata kuiona hivi. Ni kama yani nachukia tu.
Yeah. Haya, poa. Nitajie aina ya vitu vitatu ukitoka lazima uwe navyo.
Simu.
Vitatu, yani hivyo vitatu, vitu gani vitatu? Yani ni ukitoka tu ni lazima uwe navyo.
Simu. Na nguo, kwa sababu huwezi kutoka bila kuvaa nguo. Lazima uwe na nguo na simu. Basi vingine, kuna baadhi ya vingine sitavitaja hapa kwenye kamera.
Unaweza ukataja, maana wanasema vitu vitatu inabidi umalizie. Yaani haijalishi kama ni kibaya kama ni kizuri, yani unasema tu.
Sasa kama
maana watu wanataka wajue huyu jamaa akitoka kabisa wanajua anatokana na hivi vitu fulani fulani vitu fulani. Yaani vitu haiwezi kukosa mfuko wake, hapa haiwezi kukosa kwa mikono yake.
Sasa kama natembea na kondomu nataka nikwambie.
Ya unapaswa sio kama ndio na
Nitaonekana malaya.
Basi kusaka kuonekana malaya. Unajua swali kila mtu anauliza swali yake maana anataka ajue.
Kweli natembeaga na simu na na saa, of course, hata kama tuna saa kwenye simu, yeah, watch na macheni vitu kama hivyo.
moja hiyo watch, Yaani hivyo hata ukienda kwa mama unaenda unavaa navyo.
Kwa nini sasa hivi hauna nayo?
Si unajua nikikaa kwenye interview nikivaa mashine watu watasema nitajionyesha, lakini hivyo afadhali hata umenikuta nimevaa kawaida.
Ni kazi ya msanii kujionyesha. Sasa wewe inakuwaje wewe hutaki kujionyesha mbele wa interview na mbele wa washabiki zako? Au kama watakuchukulia fake?
Si unajua watu wana wivu brother, watu wana wivu. Utasikia ule anajiona, ule anataka aoneshe watu kama anavaaga vizuri, sijui nini na nini, ya ndio hivyo.
Sawa kabisa. Kitu gani huwezi kukifanya ukiwa na mke wako, ila unaweza ukakifanya kama mke wako hayupo?
Kuangalia angalia wanawake wa watu sana.
Yaani kama mkewe haipo unaangalia, akiwepo auangalii.
Na hiyo ni lazima, inabidi tulinde mapenzi sometimes.
Maana umesema na mapenzi na vitu vichwa sasa.
Lakini kuna miili ingine inabidi uangalie, hata kama mke yuko pale au demu, inabidi uangalie.
Kwa hiyo mke kama hayupo unaangalia, kama hayupo unaangalia.
Eh.
Asi aibu.
Aibu ya nini?
Ukiachika.
Nikiachika, sawa, wengine watakuja.
Unaendesha gari la aina gani?
Mimi siendeshagi magari brother.
Hapana.
Mimi huwa siendeshi magari, naweza nikakwambia tu hivyo. Unajua siku hizi accident ni nyingi nini, unaona ko kunakuwa kuna ile issue ile ya kutembeza gari. Afadhali hata unatafuta hata dereva anakuwa anakupeleka safari zako.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo una dereva?
Dereva? Sijakuwa naye ila inshallah anakuja nitaifanyia kazi.
Safi kabisa. Sasa kitu gani hukipendi kwenye mashabiki zako?
Siwezi kudanganya, mashabiki zangu kweli wanajitahidi kunisupport.
Sasa kitu gani hukipendi kabisa kwenye mashabiki zako?
Ningeomba mashabiki zangu wanifuatilie kwa ma platform zaidi kama Spotify, Audio Music, Apple Music, Amazon Music. Hapo ndo nitasema kweli, ila nilikuwa nachukia tu kwa sababu ya hilo.
Kwa hiyo upendi, unachukia mashabiki zako kwa sababu hawakusupport zingine ma platform.
Sijasema kama nawachukia, mtu hawezi kuchukia mashabiki zake.
Maana swali ni kwamba kitu gani hukipendi kwa mashabiki zako?
Nimekwambia ndo kitu kinatuma mimi sipendi, ndo kitu kinatuma mimi nachukia mashabiki, ila nilikuwa siwachukii kwa kivile, ni ile tu ile unaona, mbona kama mnanitupa, kama sielewi, hiyo.
Safi kabisa. Haya bwana. Nikizani mlisikia maswali yote. It was 14 questions na yote iko sawa. Ewa, kama kujivia vizuri na kama alidanganya. Mwesi mnajua bana. Mna marafiki wa karibu yake we wanamjua. Akiwa amedanganya mnajua wa kumbania, au sio?
Yep, yeah. For sure.
Haya boss, haya. My fans, please mu make sure mna subscribe, mna comments. Kama na maswali zingine mngepaswa kuuliziwa.
Okay, nimesahau kitu kimoja. Kwa watu wanaotufuatilia tunaombeni msubscribe kwa Tupo Gate TV. Fuateni kwa wingi na mfuatilie kwa zaidi. Asanteni sana.
Ya, maana kwa sasa mtakuwa mnapata vitu vingi. Yaani kila kitu mnataka mtakuwa mnakipata. Kila swali mnataka, bwana, msikose kwenda kwenye Instagram Tupo Gate. Kama leo tuko kwenye gate ya WIZOOBLACK, kesho mkitaka tuko kwenye gate ya mtu fulani, bwana, mnaandika tu pa yo, kesho nataka nikuwe kwenye gate, nataka hii TV ende kwenye gate fulani afu muulize maswali fulani. Tutafika kabisa, au sio? Kwa hiyo please make sure you like, subscribe and comment. Msisahau tena kunifuata, kutufollow kwenye Tupo Gate on Instagram. Haya, ciao.